Moja kati ya siku ambayo na furaha sana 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 sana. Nimeanza kuigiza mwaka 1997. Kwa hiyo mpaka leo unaweza ukaona ni miaka mingapi, muda kidogo nazeekea huku. Na Mungu amenijalia nimepatapata tuzo nyingi hapa nchini. Lakini hii ya kutoka kule kwa wazungu wenzangu ndio ya kwanza. Kiukweli namshukuru sana Mungu wangu sana sana sana, kwa sababu nime cross 50 sasa. Kwa hiyo na uhakika Mungu akinipa maisha marefu zaidi na kitu cha kuonyesha wajukuu zangu. Hii ni kubwa sana. Nitakuwa mnafiki nisipoishukuru serikali yetu, hasa kupitia Bodi ya Filamu na BASATA, ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu sana, wakituelekeza, wakituvumilia na utukutu wetu, lakini wakitukosoa pale ambapo tumekosea. Kiago na timu yako nawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Mwaka 90 na 2016 tulipata dhoruba kidogo, hasa sisi ambao tulikuwa tunategemea filamu za CD na VHS, kwa sababu sisi tulianza tangu wakati wa VHS. Kwa hiyo tulipata mtikisiko pale Bongo Movie, kwa sababu CD ama DVD zile kama product zilianguka. Kwa hiyo sehemu ya kupeleka kazi zetu ilikuwa tatizo. Na waigizaji wengi tulisimama kuanzia 2016 mpaka 17 tukiwa tuna platform ya kuonyesha kazi zetu. Binafsi nitakuwa muongo nisipowashukuru Azam TV. Azam TV walitupokea, na mimi pale baada ya kukaa bench kwa muda mrefu nilianza kuonekana tena. Kwa hiyo ukiniuliza hata waheshimiwa wameonaona vipi, na imani mkono wa Azam TV upo. Kwa hiyo Azam TV hii pia ni ya kwenu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Mmetubeba, mmenivumilia as a producer, nikapeleka pale kazi tano na muda mwingi sana nimekuwa pale nikiproduce na kutengeneza kazi zangu. Nawashukuru sana. Lakini wasanii wenzangu wengi ambao nimeshirikiana nao, wengine wako hapa kutoka makundi mbalimbali, naonekana pia katika sehemu mbalimbali. Nawashukuru mno sana sana. Aziz na timu yako najua mpo leo. Hii pia ni ya kwenu. Asanteni sana. Tumeshirikiana, tunaigiza vizuri pamoja. Mungu awabariki sana. Tuvumilie wazee, tunakuaga na nongwa saa nyingine, lakini tunakwenda. Asanteni sana, nawapenda sana. Familia yangu hii ni ya kwenu pia. Mmekuwa mkinivumilia. Wakati mwingine hatuonekani majumbani, Mheshimiwa Waziri. Kwa mwaka kama mimi kwa mwaka nafikiri kitanda cha nyumbani kwangu naweza kuwa nalala miezi 6. Mara nyingi tuko huko tunapigana kwenye malocation. Na wakati mwingine location zetu ziko mbali sana. Kwa hiyo hii imekuwa ni namna ambavyo tunafanya kazi kwa miaka yote, lakini family imekuwa ikituvumilia. Wakati mwingine unaaga kwamba unaenda kushoot, lakini jicho unalopigwa unajua kabisa mwenzangu afurahi, basi unapiga yale manini yale ma live bana, niko huku. Kwa hiyo nawashukuru. Lakini mwisho naomba nimshukuru mtu muhimu ambaye kila siku nikipata tuzo lazima nimshukuru. Kila mtu ana mtu ambaye amemsogeza kufanya hizi kazi. Mimi nilikuwa muuza mahindi tu, Kibaigwa ananijua kama wanaona sasa. Lakini mtu aliyenilazimisha, sio kuomba, kunilazimisha niingie kuigiza ni Singo Mtambalike. Sitaacha kukushukuru. Umekuwa mtu muhimu sana. Na ukiniuliza mimi kama kuna mtu anajua filamu, mimi nitakwambia Singo Mtambalike ni kiboko. Asante sana. Nashukuru sana. Fatma, thank you. Madam Sophie, nakuona kule na timu yako. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.